Basi sawa, nafikiri utanipa taarifa kama jambo litakuwa limekamilika leo. Sawa, lakini wao si wamesema kwamba itakamilika leo au? Okay. Na, samani. Geti li hapo, tangulia kidogo naongea mambo ya kiofisi. Sawa? Ingia kwenye hilo geti li hapo. Umesikia?
Kukata tamaa na kuchoka kwako unafanya kurahisisha ukaribu wa kifo chako.
Unamaanisha nini?
Ukichoka inakuwa rahisi kwao kukutoa chitoe, kwa sababu kinga ya mwili wako inakuwa imeshuka. Kwa hiyo jiweke imara ili kupambania uhai wako.
Sioni umuhimu wowote wa kujiweka imara, maana mpaka sasa sioni dalili yoyote ile ya kutoka katika hii nyumba. Kama wananiua acha waniue tu. Huyu si ameshatolewa kafara? Mbona anaonekana anatembea tena?
Ukiingia katika hii nyumba na ukatolewa chitoe, unabaki kulanda kama msukule, na unatembea na unaongea, na muda mwingine unatumika kupelekwa kokote. Pambania utoke katika hii nyumba, unazidi kuzoofika.
Hata wewe sikuamini tena, maana unaonekana ndo wale wale. Nikuulize swali,
Uliza.
wewe ni nani?
Karibu sana, na hapa ndo nyumbani kwangu napoishi.
Na, asante. Vipi? Mbona pako kimya sana? Unaishi mwenyewe?
Yeah, naishi mwenyewe, ila hapo awali nilikuwa naishi na wadogo zangu wawili. Wameamua kwenda kujitafutia maisha yao, ila mdogo wangu mmoja amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa hatujui alipo, hatufahamu kama yupo hai au ameshakufa.
Du. Se, pole sana. Vipi lakini mmejaribu kupita pita labda mahospitali pamoja na kituo cha polisi kwa niaba ya kupata taarifa zake labda?
Yeah, ni kweli tumepita huko kote, lakini bila mafanikio yoyote.
Du. Basi hapa huende inawezekana pakawa kuna mambo ya Kiswahili. Je, mmejaribu kufuatilia hilo?
Ni kweli kabisa, maana tumejaribu kupita kwa wataalamu, wametuambia mdogo wetu yupo hai na alipo amechukuliwa kichawi, lakini nashindwa cha kufanya mpaka sasa, wala sijui naanzia wapi, maana nakosa msaada kabisa.
Du. Hii ni hatari. Ila mimi na uwezo wa kukusaidia.
Nitafurahi kama utafanya hivyo, maana nakosa amani kabisa kuhusu hili swala la mdogo wangu.
Ya. Unajua ni lazima nikusaidie kwa sababu wewe ushakuwa mtu wangu wa karibu. Hivyo ni lazima nijali kuhusu wewe. Nina mtaalamu wangu hatari sana, anaweza kuifanya hiyo kazi na ukampata. Na kama patakuwa kuna gharama yoyote itakayohitajika, basi hilo pia nitalisimamia.
Nafsi yangu itatulia kama nitampata mdogo wangu, maana nakosa amani na furaha kabisa pale ambapo nikimkumbuka Sengo.
Najua lazima upitie hiyo hali, ila pole sana.
Asante, nitashukuru.
Nadhani umeona mambo yanavyokwenda. Ameniambia kupotea kwa Sengo, hivyo nilikuwa nahitaji ufanye kitu ili awe na imani na mimi na aniamini zaidi. Nahisi kwa kufanya hivyo inaweza ikaturahisishia sana kupata damu yake.
Hilo niachie mimi. Cha kufanya, niletee Chitoe ili nipate nguvu niweze kuifanya kazi yako kwa haraka. Lete Chitoe.
Agano.
Agano.
Halo ndugu yangu, huwezi amini na furaha sana na matumaini makubwa sana ya kumpata ndugu yetu.
Kwa hiyo ushapata majibu ya uhakika dada?
Hapana, kuna mtu ameniambia kwamba ana mtaalamu wake ni mzuri sana, tena ameshasaidia watu wengi, ni mtu wa uhakika. Yaani kaniambia ni jambo la muda mfupi tu kwake anatimiza majibu yote na kujua kwamba mdogo wangu yuko wapi, na kuna matumaini kabisa ya kumpata kwa alivyoniambia huyo kaka.
Sawa. Wewe endelee kupambania huko na mimi niendelee kupambania huko ili tujue ukweli na tunawezaje kumpata ndugu yetu.
Ya, na matumaini hayo ya kumpata, na wala usijali, nitakujulisha kila kitu kinachoendelea huku.
Sawa dada.
Sawa mdogo wangu, nadhani tutawasiliana baadaye.
Habari Shemu.
Kuna kipi ambacho umekisahau hapa kwetu?
Kwani kuna tatizo limetokea? Mbona sikuelewi?
Unajifanya hujui au?
Nadhani ningejua nisingekuuliza Shemu. Kwani kuna baya nimekufanyia?
Usinivuruge. Wakati hapa ndipo tayari nimeshavurugwa. Sio wewe ambaye ulisema kwamba sasa hivi hutaki kuhusishwa na chochote kile ambacho kinamhusu Sengo. Sasa ninakushangaa kukuona hapa.
Mimi? Mimi nimesema sitaki kuhusika chochote kuhusu Sengo. Lini? Kwani mimi na wewe tumekutana lini mpaka tukazungumza hayo maneno?
Sina muda wa kukupa ushuhuda kwamba tulikutana wapi. Ninachokuomba, toka.
Shemu, usinifanyie hivyo. Unajua jinsi gani mimi na wewe tumehangaika katika haya masuala ya Sengo. Na unajua kiasi gani nampenda ndugu yako. Inawezekanaje mimi kufanya hivyo? Siwezi. Shem, nisikilize basi. Shem. Kwani imekuwaje? Shem, naomba tuzungumze kidogo basi.
Nimeona. Nimeona. Ndugu yenu yuko hai.
Mtaalamu, hii inawezekana vipi ikiwa ndugu yangu kila siku ananisumbua kwamba yuko sehemu mbaya na anahitaji msaada wangu?
Na mtaalamu, mimi nilikuwa na wazo.
Kama kuna uwezekano wa kuweza kufanya tuone sehemu alipo, ingekuwa bora zaidi.
Inawezekana. Inawezekana mkaona kwa macho. Bakuru banje, bakuru banje. Nimuze, nimuze turabe. Nimuze, nimuze turabe. Nimuze. Nimuze turabe. Inawezekana. Inawezekana mkajionea kwa macho yenu. Mnaweza kutizama.
Unajua ndugu yangu, siku zote mtegemea cha ndugu ufa maskini. Na umaskini wako unaweza kutembea nao mwenyewe mfukoni kama tujajishughulisha. Sasa huyu ndugu yako huyu namuona kabisa ni umaskini ule na unyemelee.
Sasa Kakilo, mfano hata kama ni wewe, nyumbani kuna magari, kuna nyumba, unafanya mikazi migumu ya kazi gani bwana?
Yaani hapo ndo unapokosea Duli. Niangalie mimi. Mimi nimetoka katika mji wetu, nimekuja hapa katika mji wenu. Napambana. Na huko nilipotoka ajui mtu yoyote. Yaani hakuna ndugu yangu yoyote anaijua. Zaidi ya demu wangu tu ndio anaijua mimi niko wapi. Na naishi fresh na survive. Napiga misha nyewe wenyewe mnaona. Sasa wewe unakaa unategemea cha baba yako ndugu yangu. Kweli? Pambana. Mwanao anasubiria ulisi kutoka kwako kama unavyosubiria kwa baba yako. Pambana ndugu yangu. Haya.
Muona mwenzio, huyo ndo mwanaume sasa. Yaani katoka kwao huko kaja huku, kaja mji wa watu afu bado anapambana. Sasa wewe mwanangu unategemea magari ya baba yako na nyumba za baba yako zile.
Kaza kijana.
Lakini mbona Sengo unafanya ujinga sana? Yaani siku zote unaniweka mimi roho juu juu na tunaendelea kukutafuta. Kumbe mwenzetu unakula la, unafanya maisha yako. Kwa nini lakini umeamua kufanya ujinga?
Pole sana mpenzi, ndo vijana walivyo, ila haupaswi kuwa na wasiwasi. Nadhani umeona yuko sehemu salama kabisa.
Lakini mtaalamu, mara ya kwanza tulienda kwa mtaalamu na aliyenipeleka alipoteza maisha ghafla kwa sababu tu ya tatizo hili hili. Nawezaje kumuona akiwa yuko sehemu salama? Hii imekaaje?
Hapana. Yule siku zake zilikuwa zimefika na alikufa kwa uwezo wa Mungu.
Tunashukuru sana mtaalamu kwa kazi yako ambayo umeweza kutufanya tujue ndugu yetu alipo. Kwa kazi ambayo uliifanya itagharimu kiasi gani?
Kwa kuitawaza mizimu mtaiachia shilingi 200,000.
Kwa hiyo hakuna sababu tena kuanza kuwa na mashaka, kushindwa kufanya shughuli zako kwa sababu ya kumwaza Sengo. Kikubwa tumeshafahamu na yeye yuko salama. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya wewe kuanza kufikiria sana. Anza kuwaza sasa shughuli zako sasa hivi, maana ushaona alipo, na hizi ni changamoto ambazo mara nyingi zinawakuta watu ambao wanakuwa na misimamo yao. Sawa?
Sawa, asante kwa ushirikiano wako.
Basi sawa. Mimi nafikiri kwa kuwa tumetokezea hii njia, tupite hapo karibu na ule mnazi, kuna rafiki yangu, tumsalimie then nitakushindikiza.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Nimeona tabasamu lako tena. Basi sawa, nafikiri utanipa taarifa kama jambo litakuwa limekamilika leo. Sawa, lakini wao si wamesema kwamba itakamilika leo au? Okay. Na, samani. Geti li hapo, tangulia kidogo, naongea mambo ya kiofisi. Sawa? Ingia kwenye geti li hapo. Umesikia?